Islam.
Mkoani Kigoma, maadhimisho ya kuzaliwa Mtume yamefanyika kwa staili tofauti, ambapo Waislamu wameaswa kufuata maagizo ya Mtume kwa kuacha vitendo viovu ambavyo vimekuwa vikichangia na kuwa tishio la kutoweka kwa amani ya nchi, jambo ambalo si mafundisho ya kiongozi huyo wa dini ya Kiislamu.
Kauli hiyo imetolewa na Shehe wa wilaya ya Kibondo Kasim Seif wakati wa maadhimisho ya siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo waumini wa dini ya Kiislamu wilaya ya Kibondo katika maadhimisho hayo walishiriki kufanya usafi wa mazingira pamoja na kuchangia damu katika hospitali ya wilaya ya Kibondo. Amesema matendo ambayo kiongozi wa dini hiyo amefundisha ni pamoja na kuwajali wale wasio na uwezo, wagonjwa, lakini pia amesema amani, utulivu na utoaji wa sadaka na usafi pia ni miongoni mwa mafundisho ya kiongozi huyo.
Kwa maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema Uislamu ni usafi, kwa hivyo jisafisheni. Ilivyo hawezi kuingia mtu yeyote peponi ila aliye msafi. Na jambo hili la usafi na kutoa damu tumeona tuanzie hospitali asili ya kufanya usafi, kwa vile hata magonjwa ya milipuko huanzia hospitali, kwa vile kila ugonjwa hupelekwa hospitali.
Amini Amani na Zuena Masabile wamesema hata wao wamejisikia vyema kuchangia damu kwa ajili ya kutoa msaada kwa wale wenye uhitaji, kwa kuwa mtume wao katika maagizo yake amewataka kuwa na huruma kwa jamii ambayo inakuwa na matatizo mbalimbali ikiwemo ajali, watoto na wajawazito ambao wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na kukosa huduma ya damu.
Nimeweza kuitoa hiyo damu, nimejisikia vizuri sana. Kwanza nimeamini kuwa naweza nikawasaidia hata wengine watakaokuwa wamepata matatizo.
Leo hii tumeadhimisha uzao wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuja kufanya usafi hospitali. Kwa tunaomba kina mama wote na jamii yote iwe na huruma katika wamama wenzetu. Kuna wengine wana uwezo, kuna wengine hawana uwezo. Kwa hiyo leo hii tulivyofika hospitali hapa, wakina mama wamefarijika sana.
Kwa kweli, yani kwa swala hilo wanafanya kitu cha maana, kwa sababu ni wengi wanakuja hapa wanakosa huduma ya damu, ndugu zao wanakuwa mbali.
Pia waumini hao walitoa misaada ya sabuni na poda na vitu mbalimbali kwa wanawake wajawazito pamoja na waliojifungua, ambapo kwa upande wa muuguzi msaidizi katika hospitali hiyo Grace Mgaya amepongeza maamuzi hayo na kueleza kuwa hospitali bado ina uhitaji wa damu, ambapo katika siku hiyo waumini walichangia chupa 38 za damu.
Hospitali yetu kulikuwa na store yetu ilikuwa na upungufu kidogo wa damu.
Kutoka wilaya ya Kibondo mkoa wa Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.